Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Fungua Biblia yako Yona sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 10. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayo kuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa ni mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kile kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake, kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu. Naam, na wageuke, na wageuke, kila mtu aache njia yake mbaya na udhalimu ulioko mkononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akagairi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Inua mikono yako juu. Baba, yalipotangazwa maangamizi, watu wa Ninawi walitoka wakafunga na kuomba, na Mungu ukawaponya. Dunia tunayoishi, mfalme, ni dunia ambaye na maangamizi na maambukizi ya kila namna. Nasi leo tunainua macho yetu juu, tunakuangalia Mungu usiyeshindwa. Tunaomba Bwana utuponye ndani ya taifa hili. Tunaomba Bwana utuponye sisi na watoto wetu. Tunaomba Baba utuondolee maradhi na mauti isiwe katikati yetu. Mwamba wa miamba, Mungu uponyaye, tembea katikati yetu na utuguse. Ni katika jina la Yesu Kristo watu wote tuseme amen. Mpe Bwana makofi na utukufu. Hapa tumesoma habari za Yona. Watu hawa wa Ninawi walitangaziwa habari ya msiba. Yona sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10 tumesoma. Bwana akatuma ujumbe Kwamba Ninawi ndani ya siku 40 unakwenda kuangamia. Leo dunia tunayoishi ina matangazo mengi ya maangamizi kuliko matangazo mengi ya matumaini. Kila kona hofu imetanda, kila kona watu tunaishi kwa mashaka kwa sababu ya mambo ya magonjwa haya yasiyoeleweka. Lakini hapa ninapofundisha ni kwa habari ya maombi, kwa habari ya imani yetu na Mungu wetu, kwa habari ya kumtumainia Bwana. Hata kama unapita kwenye uvuli wa mauti, Mungu ataendelea kuitwa Mungu na Bwana ataendelea kuitwa Bwana na mponyaji ataendelea kuitwa mponyaji. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi wa 6. Anasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Maana yako unapoingia ndani mwa maombi, lazima ujue Bwana ndiye mchungaji wako anayekuchunga kiroho na anayechunga afya yako. Mwaka jana tulifanya maombi wakati janga hili la corona lilipokuwepo. Tulikuwa na silaha tatu tulikuwa zinatumia kama si nne. Silaha ya kwanza ilikuwa ni maombi. Silaha ya pili kuvaa barakoa. Silaha ya tatu tulinawa mikono. Silaha ya nne tulikunywa michaichai, mitangawizi tangawizi, na corona alishindwa kwa jina la Yesu. Na kwa sababu corona mwingine huyu wamemleta kwa mfumo huo huo, ni lazima tukabiliane naye kwa silaha zote nne. Silaha ya kwanza ni maombi. Silaha ya pili nawa mikono. Silaha ya tatu vaa barakoa. Silaha ya nne piga michaichai na mitangawizi tangawizi ya kutosha. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Zote hizo silaha zinatumika. Lakini sasa bahati mbaya leo hii tunatumia silaha moja na ya pili, lakini nyingine zote watu hawajaanza. Anza sasa. Kama unakwenda kwenye kusanyiko kubwa la watu wengi kama hili, piga barakoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kuvaa barakoa sio udhaifu wa imani. Kunywa michaichai sio udhaifu wa imani. Sijui kunawa mikono sio udhaifu wa imani. Hayo ni mambo ya afya. Zingatia afya ya kimwili, nami nazingatia afya ya kiroho. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Tuelewane katika hilo. Kwa hiyo mimi naendelea. Watu wa Ninawi walipoona hatari inakuja, jambo la kwanza wakavua nguo zao za kawaida, wakaacha mazoea, wakavaa magunia. Wakaona hapa suti haifai. Maana yake wakabadilisha mfumo wao wa kawaida wa kuishi, kwa sababu mbele yao kuna hatari ya kufa. Wakamlilia Mungu, wakamwomba Mungu, wakajishusha mbele za Bwana, na Bwana aliwatoa katika maangamizi. Na jioni ya leo Bwana akutoe kwenye maangamizi. Zaburi 107 mstari wa 13 14. Biblia inasema wakamlilia Bwana. Watu hawa, Biblia inasema wakamlilia Bwana katika shida zao, wakamlilia Bwana katika mapito yao, wakamlilia Bwana katika magonjwa yao, wakamlilia Bwana katika shida zao, naye akawaitikia. Bwana akiitika, hakika Biblia inasema alipoitika aliwatoa katika uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Na ibada ya leo Bwana hasikie sauti yako, hakutoe kwenye mafungo yako, hakutoe kwenye mauti. Pokea uzima na uwe na uzima kwa jina la Yesu. Anayeamini aseme amina, na iwe hivyo. Watu hawa hawakupuuza maombi.
Watu wa Ninawi, wakati Yona anatangaza kwamba Ninawi mnakwenda kuangamia. Inawezekana hata sisi tumesikia matangazo ya watu wa dunia huko wanatangaza Tanzania inakwenda kuangamia, Tanzania tutakwenda kufa. Nasi tunatangaza Tanzania iko neema ya Mungu, hatutakufa bali tutaishi, hatutaangamia bali tutaishi. Anayeelewa atikise mkono aseme amina, na iwe hivyo. Wakati wanatangaza msiba juu yako, wewe tangaza Mungu wa neema ndiye Mungu wako, Mungu mponyaji ndiye Mungu wako, Bwana wa vita ndiye Bwana wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Katika maombi yetu haya lazima tuone sifa za Mungu wetu. Sifa ya kwanza, Mungu wetu anaitwa Mungu wa neema. Watu wa Ninawi walistahili kuangamia, lakini mfalme wa Ninawi na watu wake wakasema, hapa tusisubiri kufa, hapa tusubiri majeneza, tutoke siku tatu tuvae magunia. Wakavaa magunia, wakaomba. Biblia inaniambia mfalme wa Ninawi alipotangaziwa Mungu mwenye hasira, yeye akageuka akamwita Mungu wa neema. Na jioni ya leo ndani ya taifa letu yuko Mungu wa neema, yuko Mungu wa neema. Nasema yuko Mungu wa neema. Hata kama tulistahili kuangamia, hatutaangamia. Tunaye Bwana wa neema, tunaye Bwana wa neema kwa ajili yako na watoto wako, kwa ajili yako na familia yako. Biblia inasema watu wa Ninawi wakatoka. Nasi kama Watanzania walimsikia mfalme wetu, rais wetu jana katangaza watu wote watoke, siku tatu tufunge na kuomba. Nami natangaza wakati wanapiga tatu, sisi tunapiga 60. Tunaye Mungu wa neema juu ya taifa hili, tunaye Mungu wa neema juu ya taifa hili. Nasema tunaye Mungu wa neema aliyetuokoa mwaka jana, hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Mama, baba, inua macho yako utazame leo, msaada wako utatoka wapi? Nami natangaza msaada wetu unatoka kwa Bwana, na leo Bwana wako Yesu Kristo akuinua leo toka mautini, ingia uzimani, toka kwenye magonjwa, ingia kwenye uzima. Mungu wa neema yuko mahali hapa. Kutoka 23 mstari wa 25 hadi 26 anasema, mwanangu, nitakuondolea magonjwa yote. Jambo la kwanza, nitakibarikia chakula chako. Oh my God, kuna watu mlikuwa mnakula vyakula vya kansa, vyakula vya kisukari. Leo Bwana anataka ufunge ili kisukari chako kitaondoka, hiyo kansa yako itaondoka. Anasema nitayabarikia maji yako, na jioni ya leo maji utakayokunywa yabarikiwe sasa, chakula utakachokula kibarikiwe sasa. Na Bwana ananiambia hata kuondolea magonjwa. Uliye na magonjwa uondolewe magonjwa. Nasema uliye na magonjwa, magonjwa yako yaondoke. Nitakuondolea magonjwa, iwe ni korona itaondoka, iwe ni ukimwi utaondoka, iwe ni kansa itaondoka, iwe ni presha itaondoka. Yaliyoshindikana kwa madaktari wa dunia, kwa wanasayansi wa dunia, kwa Bwana Mungu wetu leo yanawezekana, leo yanawezekana, leo yanawezekana. Nasema yanawezekana. Tanzania magonjwa yaondoke, Tanzania korona iondoke, Tanzania mabaya yaondoke. Sema amina ya kueleweka, sema amina ya kueleweka, sema amina ya kueleweka. Dada pokea uzima, mama pokea uzima, hata kama uko hospitali pokea uzima hapo hapo hospitalini kwako. Bwana atembee sebuleni kwako. Uliye na kifua kisichopumua utaanza kupumua. Leo tunakwenda kuiachilia pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, pumzi ya uhai, sio pumzi ya korona. Naachia pumzi ya uhai iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako. Kuna pumzi ya korona, Tunaiambia pumzi ya corona bye bye kwa Watanzania, bye bye kwa Watanzania. Tunaita pumzi. Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa hana pumzi, Bwana akampulizia pumzi ya uhai. Na jioni ya leo pumzi ya uhai ipuliziwe kwako, ipuliziwe kwako. Nasema ipuliziwe kwako. Kama walikupuliza leo tunawapuliza, tunaita pumzi ya uhai iwe juu yako, iwe juu yako, iwe juu yako, mkoa kwa mkoa, nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji, pokea pumzi ya uhai. Warumi 8:11. Bwana anasema ikiwa Roho wa Mungu aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani mwenu, hataiuisha hiyo miili yenu iliyo katika hali ya kufa, iliyo katika hali ya kufa. Nami jioni ya leo natabiri juu ya mwili wako, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai. Nasema pokea uhai. Kuna watu mnasubiri majeneza. Leo natangaza ndani ya nyumba yako halitaingia jeneza, halitaingia jeneza, halitaingia jeneza. Kwa watoto wako no jeneza, kwa baba yako no jeneza, kwa bibi yako no jeneza, no jeneza. Nasema no jeneza, no jeneza kwako, no mauti kwako. Oh my God, oh my God. Hosea 13:14, Bwana anasema nitakukomboa, nitakukomboa na nguvu za mauti na nguvu za kaburi. Bwana aliye mkombozi Yesu Kristo yuko mahali hapa. Kombolewa mama, kombolewa dada, kombolewa binti, kombolewa Mtanzania, na mauti iondoke na kifo kiondoke. Anayenielewa apige makofi ya shangwe na vigeregere. Wangapi wanamuona Bwana anawakomboa? Zaburi 68:19-20 anasema haimidiwe Bwana siku kwa siku, yeye hutuchukulia mzigo wetu. Na mzigo wa korona Bwana atauchukua. Mzigo wa magonjwa Bwana atauchukua. Mungu ndiye wokovu wetu. Nasema Yesu ndiye wokovu wetu. Mungu kwetu sisi, Mungu kwetu sisi. Nasema Mungu kwetu sisi. Mwambie jirani yako, Mungu kwangu mimi. Kwa sauti kuu, Mungu kwangu mimi. Si Mungu wa misiba, si Mungu wa magonjwa, si Mungu wa kaburi. Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia ya kutoka mautini iko kwake yeye Jehova Mungu wetu. Wakati wanadamu wanaandaa njia ya kutupeleka mautini, leo tunakataa, tunawaambia wana sayansi na virusi vyenu, tunachukua ndogo ndogo, tunaenda kwa Bwana, tunamwambia Bwana, njia ya kutoka kwenye mikono ya korona, njia ya kutoka kwenye magonjwa, njia ya kutoka kwenye tego la kuzimu, njia ya kutoka makaburini iko mikononi mwa Bwana. Na jioni ya leo tumwendee Yesu aliye mwamba wa uzima, tumwambie Baba, leo tumekuja, wewe ni wa neema, hatutaangamia. Njia ya kutoka, njia ya kutoka, nasema njia ya kutoka haiko kwa Marekani, haiko kwa Wajapani, haiko kwa Wachina, haiko kwa Wahindi. Njia ya kutoka katika janga hili iko mikononi mwa Jehova. Zaburi 68 anasema Mungu kwetu sisi ni Mungu wa kuokoa na njia ya kutoka mautini zina Jehova Bwana. Kwa hiyo hatupaswi kuogopa kifo, tunapaswa kukabiliana na kifo.
Biblia inasema njia ya kutoka. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 13 na wa 14, Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Yesu si njia ya kweli na kaburi, yeye ni njia ya kweli na uzima, njia ya kweli na uzima, njia ya kweli na uzima. Na jioni ya leo, toka kwenye mashaka, nenda katika njia ya kweli kwa Yesu. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Amejaa huruma. Amejaa huruma. Kwenye kitabu chetu ukurasa wa 27, amejaa huruma, kitabu cha pili ukurasa wa 27. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi wa 23. Biblia inasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Bwana sio muuaji. Yeye anasema anazo huruma kwa Watanzania, hatutaangamia kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Mama, baba, asubuhi yako iwe njema, asubuhi yako ipambazuke, asubuhi yako ya biashara iwe nzuri. Watu wa Ninawi wakasadiki. Leo wako watu ambao wanabeza beza, hawajaanza leo, waliongea sana mwaka jana na tukaomba sana mwaka jana, Mungu akawaziba vinywa. Na ndani mwa maombi haya Mungu anakwenda kuwaziba vinywa. Sifa ya tatu ya Mungu wetu, yeye si mwepesi wa hasira. Yeremia 10:24 anasema, ee Bwana, unirudi kwa haki, si kwa hasira yako, nisije nikaangamia. Kuna watu ambao wanatamani kuona Tanzania hii watu wanakufa kama kuku wenye mdondo. Lakini nataka nikutie moyo, wakati wao wanawaza namna hiyo, Mungu kwetu ni Mungu wa kuokoa. Sifa ya nne ya Mungu wetu, yeye ni mwingi wa rehema, anarehemu. Tunapomrudia Bwana kwa unyenyekevu, tunapomrudia Bwana kwa toba, tunapomrudia Bwana kwa kuacha njia mbaya. Hosea 6:1-2, yeye ni mwingi wa rehema. Biblia inasema njoni tumrudie Bwana wa Tanzania. Kila mmoja aache tabia za ujanja ujanja. Biblia inasema Waebrania 6 mstari ule wa 9 wa 10, Mungu hazihakiwi. Hapandacho mtu ndicho atakachokivuna. Zaburi 126. Biblia inasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Ingawa mtu anakwenda zaka kilia, hazichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda. Watu wa Ninawi, kuanzia binadamu hadi mnyama, walifunga. Leo we mwanadamu unazidiwa na mnyama wa Ninawi, najifanywa na mlipuko wa vidonda vya tumbo. Wana wa Mungu, Biblia inasema na tumrudie Bwana wetu.
Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, na siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Kipindi tulicho nacho hakina majibu yenye majibu. Tunamhitaji Mungu zaidi atushike mikono yetu. Sifa ya Mungu wetu ya tano, uyagairi mabaya. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 20 na 22 utamuona mtumishi wa Mungu Nuhu. Bwana anasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa. Bwana akasikia harufu ya kuridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani, sitaua, sitaangamiza, sitatupa mabaya juu ya mwanadamu. Baada ya mtumishi wa Mungu Nuhu kuokolewa kutoka kwenye safina, kwenye maangamizi, hapa tunamuona anajenga madhabahu, anatengeneza mahusiano mapya na Mungu. We baba, we mama, madhabahu yako iko wapi? Wenzako asubuhi wanafanya morning glory, wewe badala ya kwenda morning glory unakwenda kwenye supu, ndio madhabahu yako. Bwana anasema kabla ya mambo yote anataka ibada. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike, inuka uombe. Mwanzo wa makesha yako, mimina moyo wako mbele za Bwana. Weke mbegu yako ya siku, mbegu yako ya maombi madhabahuni. Wewe unalala bila bila, unaamka bila bila, hakuna ibada, hakuna maombi. Kwani usife? Kwenye kitabu chetu cha tatu, fungua kurasa wa 3 uone faida. Na kuna watu mnajifanya hamnazo, mimi nasema mnazo. Leo tusikilizane. Sifanye eti mimi si wa kiroho, wewe ni wa kiroho kweli? Kuna watu wanakwepa majukumu kwa sababu ya kisingizio cha mimi sio wa kiroho, wewe ni wa. Mfalme wa Ninawi alitoa amri. Jana rais wetu ametoa maagizo, ni amri. Taifa liwe kwenye maombi siku tatu. Kuna wengine wamemsikia na leo wameamka asubuhi wameanza na bamia. Kuna watu hapa mmeshashiba. Unapoona tunaita maombi ya mtusikii mpaka rais aseme ndio mnasikia, leo lazima ufunge na kuomba, na kesho kufunga na kuomba ni lazima kwako, siyefungaga wewe. Nuhu alipookolewa hakujifanya mjanja, alijenga madhabahu. Juu ya madhabahu akatoa sadaka ya kugeuza hasara, kugeuza mauti, kugeuza mabaya yasiwe juu ya dunia. Kupitia maombi na sadaka ya Nabii Nuhu, leo dunia inaishi salama, hakuna gharika. Mungu anatafuta mtu. Nasema Mungu anatafuta mtu. Nasema Mungu anatafuta mtu. Na mtu ni wewe. Maombi ya mtu anayejitambua Akasema hapa sianzi kulima, hapa sianzi kufuga, hapa naanza na Mungu. Akaweka sadaka juu ya madhabahu. Ndiyo maana tukaandika kitabu cha tatu, sadaka zenye ugeuza hasara kuwa faida. Unapomtolea Bwana sadaka, sadaka ina nguvu ya kuzuia hasara. Kutoa sadaka ni tendo la imani ambalo linafanywa na mtu aliyepitia hali ya kupoteza, aliyepitia hali ya magonjwa, aliyepitia hali ya misiba, ili aiweke sadaka ifanyike ukingo. Mtumishi wa Mungu Nuhu akaweka sadaka. Ile sadaka ikaleta faida ya dunia kuwekea ukingo. Mungu akaweka kitu kinaitwa upinde wa mvua. Wangapi wanafahamu upinde wa mvua? Rainbow. Haikutokana na mtu mwingine. Kwa maji yanapopanda kwa hasira ili dunia igalike, Mungu anaweka rainbow. Anasema ukishauona upinde wa mvua, hata ingekuwa imejipinda namna gani, hiyo mvua hainyeshi. Ni kwa sababu ya sadaka ya Nuhu. Wewe unashindwa nini leo? Mungu wa Nuhu ndiye Mungu wako. Umepata hasara, umepata misiba, umepata majanga, umepata vitu vya uharibifu kwenye nyumba yako. Leo nenda madhabahuni kwa maombi na sadaka zako. Unapotoa sadaka kama hii sadaka ya Nuhu, hii inaitwa sadaka ya kuzuia hasara ama kuzuia mabaya yasimpate mtoa sadaka. Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Lakini mstari wa 10 huu kabla hujausoma usome mstari wa 5. Ayubu amka asubuhi na mapema na sadaka za kusogeza kama idadi ya watoto wake ilivyokuwa. Mtumishi wa Mungu Ayubu alikuwa na watoto 10. Kila mtoto alimtolea sadaka yake mbele zake. Matokeo ya sadaka, hutoa sadaka na kuomba, anamwambia Bwana, naomba watakase wanangu, yamkini wamekutenda dhambi. Kutakasa maana yake ni kumtenga mtu na kilicho kiovu. Na jioni ya leo utakaswe. Jioni ya leo utakaswe. Kwa damu ya Yesu utakaswe. Maana yake utengwe na kilicho kiovu. Korona ni kilicho kiovu. Bwana hawalinde watoto wako. Bwana hailinde familia yako isiende kwenye kilicho kiovu. Nimesema ili mtu wa Mungu apate kuzingirwa na ukingo wa Mungu katika kazi zake za mikono, katika maisha yake, lazima amtolee Bwana sadaka ya kuzuia hasara. Nuhu anatoka ndani ya gharika. Watu wamekufa vya kutosha. Yeye anasema Bwana umenilinda, Bwana umenilinda, naomba Mungu nikutolee sadaka. Kitabu cha Ayubu 1:10, Shetani anamwambia Mungu, wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu ulivyo navyo, kazi ya mikono yako umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Maana yake ukishatoa sadaka za namna hii, Mungu anaachilia afya, anaachilia kupona, anaachilia ongezeko, anaachilia utajiri, anaachilia heshima, vinakuja kwako. Faida ya pili nimeandika nikasema, kutoa sadaka ya kuzuia hasara ni kutangaza mwanzo mpya wa kutengeneza faida bora, afya njema, maisha mapya, baraka na ustawi kwenye maisha yako. Kitabu cha Ayubu 22 Bwana anasema njoni uombe, njoni tusemezane, eleza mambo yako. Wewe uelezi, unataka baba Katunzi aeleze. Yako mahubiri ya udanganyifu ambayo unaweza ukadanganywa kwamba mimi baba mchungaji ninakuombea, wewe nenda kalale, mambo ya kufunga ni ya kichungaji. Nasema kila muumini ni lazima afunge. Gari bila injini haiendi. Mkristo bila maombi hushindi. Yesu alianza na maombi ya siku 40. Injili ya Luka sura ya 4. Yesu akadumu kwenye maombi. Injili ya Luka sura ya 6. Yesu akamalizia kwa maombi kabla ya kubeba msalaba. Injili ya Luka sura ya 22. We ni nani ambaye una maombi ya mawingu? Tuna watu ambao mnasaka miujiza. Na wengi hapa msikilizi neno, unawaza huyu jamaa anamaliza saa ngapi aanze kukemea nipone. Nataka nikuambie, bila neno la Mungu uponi. Haya mambo ya kudanganyana, mnadanganya watu, yule mchungaji wetu ana upako. Nataka nikueleze, mwenye upako ni Yesu zaidi. Watu wampate Yesu, sio Katunzi. Ukiyakataa haya maagizo, ukikataa ibada, ukikataa kutengeneza ushirika wako na Mungu, wafa. Nuhu alitoa sadaka, alikuwa na watu 8. Wewe unataka umati ukuzunguke. Nuhu alifanya ibada ya watu 8. Leo tunahangaika na watu wajae, sawa, wanajaa wanakwenda mbinguni. Na hizo kajaza watu wa vairizi, watu watujambu wamezangamia. Leo nataka jambo la kwanza, kamata Yesu moyoni mwako, okoka. Nuhu anafanya ibada ya watu 8. Nchi nzima iliteketea, wakabaki watu 8. Bado Nuhu akufuru. Nasi hatupaswi kukufuru. Hata kama nani kafa ndani ya nchi hii, Mungu bado ni Mungu. Situletee hadithi. Kisoma kwenye mitandao, wako watu wanaandika kejeli, kejeli tu. Wanaleta ziaka juu ya mkuu wetu wa nchi. Wanaona hii njia anayoisema kila wakati ya kuomba ni upuuzi. Nataka niwaeleze, Mungu atawafanya wao kuwa wapuuzi muda sio mrefu. Hakuna aliyewahi kumdharau Mungu akaishi. Kama Marekani, kama wapi, Italia, teknolojia yao kubwa, walikuwa wanazika watu 3,000. Sisi tumezika wangapi mpaka tuanze kulaani rais? Nonsense. Kwa ni vema tukaomba, lakini sio kufanya ziara. Nuhu anasimama na familia yake ya watu 8. Wewe una watu wangapi? Si ajabu una watu 12, una watu 15, unashindwa kufanya ibada. Wana wa Mungu, maombi yetu haya ya siku 60 yatabeba maneno ya vinywa vyetu, ndio mahitaji. Yatabeba sadaka zetu, ndio mahitaji yetu. Tutamwendea Mungu, tumwambie Mungu tuko hapa. Watu hawa Ninawi wakavua heshima. Siku 60, kila mmoja acha mazoea, kila mmoja acha desturi zako, tuingie magotini tumuombe Mungu. Lakini ninalosisitiza ndani ya kanisa, ninalosisitiza ndani ya taifa, ni lazima tumuombe Mungu. Mpe Bwana makofi, tumuombe Mungu. Biblia inasema mfalme wa Ninawi alipotoka na watu wake, wakapiga magoti, wakafunga na kuomba. Bwana wa neema na Mungu mwenye huruma na rehema alishuka.
Jioni ya leo tunakwenda kuomba yale mabaya yanayotembea juu ya taifa hili, Mungu ayaondoe. Wewe uliye mgonjwa jioni ya leo, sikia neno hili. Mungu anakwenda kukuondolea magonjwa yote. Wakati watu wanatangaza mabaya, wakati watu wanaomboleza, wewe baba, wewe mama, mwite Mungu wa neema awe Mungu wako. Mwambie Bwana, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, mimi nalitaja jina lako. Jioni ya leo Mtanzania, una sababu ya kupiga propaganda, una sababu ya kumuomba Mungu. Umwambie Baba, naomba rehema, na Mungu wa rehema atakurehemu. Watu wa Ninawi waliomba, watu wa Ninawi walifunga, watu wa Ninawi walimuita Mungu. Na jioni ya leo Bwana Yesu yuko hapa. Naongea na watu ambao wako hai, Bwana Yesu yuko hapa. Yeye utamuona kwenye makanzu yake, bali utamuona kwenye sifa zake za uponyaji. Yale yaliyoamuliwa juu yako, maangamizi, maangamizi, nasema maangamizi, naongelea roho ya maangamizi, haitakuwa juu yako tena. Shika kifua chako. Baba, natuma moto kwenye vifua hivi. Wako watu hawawezi kupumua, wamekabwa na pepo linaloitwa corona. Sasa moto wako upite kwenye vifua cha kila mtu. Kama kuna vijidudu tayari vife sasa. Yuko mwanamke unakabwa, kuna mtu umetupiwa upepo, umetumiwa upepo, ulivuta upepo, hewa chafu, lakini ilitumwa na wachawi asubuhi asubuhi. Hey! Kuna mmoja namuona bado yupo kwenye jeneza, wamekufunga kitambaa, wamekufunga sanda. Wahudumu tembea, tembea wahudumu, wahudumu. Kuna watu tayari wanaumwa hivi hivi majumbani. Hapana, kuna mwingine mmoja bado naambiwa ni wakufa tayari, ni wakufa tayari. Nimeambiwa kuna mtu ni wakufa tayari. Namuona mtu mmoja mmoja, mwanamke hapo katikati hapo. Kuna katikati mwanamke wakufa hapo katikati. Rikasaka, naliona wingu limekaa bado. Wahudumu muongezeke. Kuna watu wakufa hapa katikati na waona. Kuna watu wakufa hapa katikati na waona. Bado mmoja, bado mmoja. Bado mmoja namuona kushoto kulia, kushoto kulia, bado mmoja. Toka, achilia, kamata hapo. Kuna wanawake wawili hapa mbele na waona hapa hapa hapa. Hapa kuna wanawake wawili bado hapa. Naachia moto. Umevaliwa na mauti. Mauti naiondoa ndani mwako. Uliwekwa kwenye jeneza mapema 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 mapema, na kuchofoa kwenye jeneza umo, na kutoa kwenye jeneza. Nilisha kuona uko mbali sana. Naita uhai wako, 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 uhai wako, uhai wako umefichwa, uhai wako umefichwa, uhai wako umefichwa. Wamekamata kifua chako hiki. Ninaweka moto wa uzima kwa jina la Yesu. Lango lao, lango lao. Toka mauti, achia.
Usimkomboe, usimkomboe jamani, tulishamwandaa potee,
Toka kwa damu ya Yesu. Kifo ondoka, kifo ondoka, Kifo ondoka. No corona, no corona. Pepo aliyejigeuza corona, toka ndani, achia. Toka kwenye kifua hicho, toka. Unapigwa kwa moto mara 7. Achia. Funguka, achia. Wewe kwisha, ulitaka huyu afe. Hafi.
Tunachukua kipaji cha Tunachukua kipaji cha
Afi. Toka, achia. Kwa jina Yesu. Toka kwenye kifua chake na kuchinja kwa moto.
Acha nimuoneshe.
Toka, achia.
Acha nimuoneshe.
Fiatuka kifua hicho. Toka. Toka. Kifua. Kifua. Kinapona. Kinapona. Riaka saba. Toka pepo. Toka mauti. Afi huyu, afi. Naweka moto mara 7. Kifua hiki kinapona. Kinapona. Ulishapigwa, toka mauti. Ulishapigwa, toka mauti. Ulishapigwa, toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Walisema huyu mama afiwe. Afiwe. Hafiwi. Hafi. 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 Hafi.
Pili namuua.
Hafi.
Aenda wapi?
Hafi.
Namuua.
Toka kaburi, achia. Namleta kwa Yesu Kristo kwa jina la Yesu na uzao wake. Funguka. Oh my God. Toka mauti, achia. Ulishazikwa, chomoka kwenye kaburi. Wewe kwisha. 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 Toka, achia kifua. Liamba sakama. Aliyekunyonga na mnyonga. Anayekunyonga na mnyonga. Anayekunyonga na mnyonga. Na mnyonga. Na mnyonga. Na nyonga. Na nyonga. Akuachie leo. Nakata shingo yake. Nakata shingo yake. Toka, achilia kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Sema, hey Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema, uliyejaa huruma na nguvu. Baba, ninakataa roho ya maangamizi, roho ya kupata hasara, roho ya magonjwa na kaburi. Wewe uliye Mungu mkombozi, uliyewakomboa watu wa Ninawi, jioni ya leo naja kwako Yesu, nitoe kwenye mateso, nitoe kwenye maangamizi, kwa damu yako Yesu. Nainua mikono yangu juu. Baba, nakuita. Inua mikono yako juu na utulie sasa niombe. Watu wa Ninawi walipomsadiki Bwana, Biblia inasema waliomba wakamwita Mungu. Bwana Yesu, katika ulimwengu wa roho iko roho ya maangamizi imeachiwa. Napambana sasa na yawani wabaya katika ulimwengu wa roho. Wewe uliyetumwa kuangamiza, wewe uzuiaye watu wasiliamini neno, wafanye mambo yao na mawazo yao. Baba, katika damu yako Yesu Kristo ulimtoa Nuhu katika maangamizi, nasi kama taifa tunayakataa maangamizi, tunayakataa mabaya yasiwe juu yetu wala juu ya taifa letu. Vita ni kubwa, vita ni kubwa. Wamejiapiza, wamejiapiza, wanataka kunywa damu zetu, wanataka kunywa damu zetu. Nami nakataa, damu yetu haitanywewa, Damu ya Watanzania haitanywewa. Napiga sasa, kila mmoja hasa anza kukemea. Piga roho ya mauti, piga roho ya mauti, piga roho ya mauti. Kataa kufa, kataa kufa, kataa kufa, kataa kufa. Wamejiapiza, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Anza kupiga, piga hiyo mauti, topa nje sasa. Mwambie Baba, sitakufa. Vua mauti, vua mauti. Kataa sasa, kataa sasa, kataa mauti, kataa, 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 kataa kifo. Kifo kinaondoka, kifo kinaondoka kwa jina la Yesu. Kifo kinaondoka, kifo kinaondoka. Baba, uliponye taifa hili. Piga magoti, omba kwa ajili ya taifa letu. Baba, tunakuita mfalme, tunakuita Bwana mabwana, tunakuita Mungu wa miungu, tunakuita niko ambaye niko. Wewe ni jemedari wa majemedari. Baba, mponye rais wetu. Baba, ponya makamu wa rais. Baba, mponye waziri mkuu. Bwana, walinde Bwana watoto wote, watu wote Bwana, walinde na familia zao, viongozi wa nchi Bwana, linda spika wa bunge, linda wabunge wetu, linda wakuu wa wilaya na mikoa. Tembea ndani ya taifa hili Bwana. Zanzibar, rais wa Zanzibar Bwana, mponye na mlinde, walinde na maangamivu, walinde na mabaya yote. Tulinde Bwana Mungu wa majeshi, tunauomba mkono wako wewe uliye Mungu uliye hai, tuondolee maradhi Bwana, tuondolee misiba Baba. Na kulilia mfalme, na kulilia Bwana mabwana, na kulilia Mungu wa miungu, na kulilia kwa ajili ya Watanzania. Tunageuza mabaya yarudi yalikotoka, toa kuondoa korona ndani ya mipaka ya nchi yetu Baba, tunakulilia Baba. Kila mmoja simama kwa miguu yako sasa. Inua mikono yako juu mahali ulipo. Inua mikono yako juu, sema ee Yesu, sasa ninatupa kila roho ya magonjwa leo nakutupa. Kila mmoja na mikono anasema nakutupa. We korona, we mauti, we kaburi, leo nakutupa. Anza kutupa sasa, tupa mauti, anza kutupa, anza kutupa. Rakota kasakaraba, riandaraba kairaba, riandaraba kairaba. Anza kutupa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa, tupa sasa. Anza kutupa, rakatairaba, tupa sasa, tupa sasa. Kipindi hiki ambacho tunacho, watu wengi watarogwa na watu wengi watakufa, na wachawi hawa watapita nyuma ya ugonjwa unaoitwa corona. Nafikiri umeona hapa zaidi ya watu 10, vifua vyote chali. Kwa ni vizuri ukakaa kwenye maombi, kwenye mlipuko, na wachawi wanalipukia umo umo. Kuniwaombe kanisa muyaelewe haya mambo. Usipuuze maombi. Umeona hapa tulishaweka na mikono na nini, lakini unaweza kugundua kwamba kuna haja ya kumsikiliza Roho Mtakatifu sana kuliko kuwa na jazba za kiroho. Ibada hii Mungu ametenda mambo makubwa kuliko kupata bilioni 10 za fedha. Kuna watu walikuwa wanaenda kaburini hapa, kuna watu walikuwa wanakwenda kufa, lakini kwa jina la Yesu hata kufa mtu sasa. Tumetangaza uzima, tumetangaza uzima, tunatangaza uzima, tumetangaza uzima, tumetangaza uzima, tunavuka salama, tunatangaza uzima, tutavuka salama. Tanzania utavuka salama, mama utavuka salama, dada utavuka salama, binti utavuka salama, kijana utavuka salama, kila mmoja atavuka salama. Kwenye biashara utavuka salama, kwenye elimu utavuka salama, kwenye kazi utavuka salama, kwenye biashara yako utavuka salama. Hakuna mchawi wala mganga atakaye kuhamisha habari yako. Tumevuka salama.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.